Nina miaka 15 kama mbunge wa upinzani. Ningekuwa ninatumia nafasi ya upinzani kuichafua serikali kwa lengo la kutaka kujijengea niingie serikalini, nilikuwa na nafasi sana wakati nikiwa mbunge, na watu wengi hapa hata vijana nafikiri hawajui. Mimi nimekuwa mbunge wa kuwakilisha Tanzania katika bunge la Ulaya kwa niaba ya Afrika, Caribbean na Pacific. Bunge hilo ndilo lililokuwa linapitisha fedha zote zinazokuja Tanzania. Sasa katika nafasi ile ningeweza kufanya hivyo, lakini ukishakuwa mwakilishi wa nje, ukishakuwa kwenye nafasi ya kuisemea taifa, unapaswa kulinda nchi yako popote pale ilipo. Na ndio kazi niliyofanya muda wote. Nimekuwa mbunge wa SADC kwa zaidi ya miaka 12, nimekuwa kwenye bunge la Ulaya kwa zaidi ya miaka 7, na nimekuwa kwenye chombo cha maamuzi katika bunge hilo. Lakini siku zote unapofikia kulinda nchi yako, cha kwanza unaweka nchi yako mbele. Maslahi yako binafsi ya vyama vyako yanabaki chini. Lakini ya pili, kama kuna masuala yanayohusu yanahitaji kurekebishwa, kuna nafasi na vyombo mbalimbali vya ndani ya nchi. Kwa mfano, kutokana na kauli hizi potofu katika bunge la EU, na watu wengi hawajui, na hata wakijua labda hawaelewi maana yake kwa sababu ya kutokuwa na upeo, na wengi wanaotuchafua ni zaidi tatizo la upeo. Tumehukumiwa kwenye bunge la EU, na wote hao wanaolalamika hoja yao ni demokrasia. Lakini demokrasia msingi wake wa kwanza, mtu asihukumiwe bila kusikilizwa. Hao hao wazungu wanaosema Tanzania haina demokrasia wametuhukumu ndani ya bunge la EU bila sisi kuwepo wala kuulizwa. Na mjue madhara ya kuhukumiwa kwenye bunge, maana dunia nzima imetangaziwa Tanzania haifai kwa utalii, kwa biashara, kwa chochote kile, Tanzania haifai, lakini umehukumiwa bila kusikilizwa. Sasa wangejua Watanzania wenzangu hao sembuse, wangekuwa na dhamira ya kuipenda taifa lao, kupenda watoto wao, kupenda wazazi wao, ambao kwa hukumu tuliopewa tumekosa vitu vingi, wasingefanya makosa ya namna hiyo. Kwa naomba tu niweke mkazo wa aina hiyo. Lakini la pili, wenzetu tunakoishi na wao usifikiri hawana madosari, wana makasoro makubwa sana. Kuna nchi moja mimi nakotoka ina kitu kinaitwa mandatory sterilization mpaka miaka 10 iliyopita. Kuna haki ya binadamu kubwa zaidi ya hiyo? Na labda hata hamjui maana ya mandatory sterilization. Mandatory sterilization ni kuhasi. Nchi hizo hizo zilikuwa na mandatory sterilization kwenye sheria yao mpaka 2011. Lakini leo watatuambia kwamba sisi tunakosa haki za binadamu. Haya mambo ya mchakato wenzetu walianza miaka zaidi ya 500 iliyopita. Na ilipopita kwenye miaka 500 wana processes walipitia. Na sisi watupe nafasi tujiandae, tupitie kwenye michakato mbalimbali. Huko mbele ya safari Watanzania wana maamuzi yao wenyewe kama nchi huru. Tunapata nafasi mabalozi, mimi ni kati ya mabalozi wa Tanzania ambao tumeitwa kwenye serikali za kule, kwa sababu baada ya yale matamko yaliyotokea, nchi iliyoathirika sana ni nchi zilizoko katika kanda yangu. Zote zilizoko kwenye kanda yangu, nchi zote za Nordic ziliathirika sana. Kwa hiyo mimi ni kati ya mabalozi wachache ambao waliitwa kwenye serikali za nchi zile. Lakini tulifafanua, tuliwaeleza, na naomba nitoe pongezi za dhati kwa viongozi wa serikali zile, kwa sababu kitu kilichokosekana ni uelewa kwa upande wa serikali zile. Lakini la pili, narudia tena, ni upotoshwaji mkubwa kutoka ndani kwetu ambao ndio umepeleka wale watu waelewe kwamba kuna kiwango kikubwa cha matatizo huku kwetu. Na ukihoji mtu, sisi kwa mfano sheria ya ushoga na yote yanayoambatana nayo, sheria zetu hizo tumezirithi kutoka kwa Waingereza, haikuwa ya kwetu. Ni sheria ya mwaka 59 tuliorithi, sio ya kwetu. Lakini mimi nikauliza, hebu nionyesheni, nendeni kwenye jela zetu, hao ambao mnasema tumewakamata kwenye jela toka mwaka 59 mpaka leo, bila shaka wangekuwa mamilioni. Wako wangapi? Hebu tuonyesheni. Hakuna facts zozote. Kwa hiyo upotoshwaji unaoenda bila takwimu Una athari kubwa sana kwenye taifa. Kushukuru kwa jinsi ulivyoiweka, lakini kwa kifupi sana, kwanza niseme kwamba suala la industrialization ni mduara. Suala la viwanda ni mduara. Unapotaka kwenda kuweka viwanda una nini? Maanake viwanda vya msingi lazima katika nchi kama ya kwetu vianzie kwenye kilimo, ili uende kufanya kitu kinachoitwa value addition. Sasa hivi tunalima sisi alizeti, lakini alizeti yetu inaenda kutengenezewa nje. Watu wa nje ndio wanaopata ajira kwa watu wao, kwa sababu wanachukua hapo wanaenda kutengeneza mafuta ya kupikia, lakini alizeti inatoka kwetu. Korosho vivyo hivyo, wanaofunga kwenye packaging ni watu wengine, lakini korosho inatoka Tanzania. Na tena kwa taarifa ya wafanyabiashara nilionao mimi, korosho ya Tanzania ni bora duniani, hakuna nchi nyingine inayokutana nayo. Lakini sisi hatunufaiki ndani. Kwa hiyo tukiingia kwenye viwanda tukachukua hatua ya pili, tukaweka vifungashio tu, ile korosho yetu italeta ajira, italeta na fedha. Lakini kwa sasa sisi vitu vyetu vinaenda kutengeneza ajira kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sisi mazao yetu mengi ni kilimo. Madini yetu mengi, ukienda Dubai ndio unakuta maringi, nini vitu hivi vya kina mama zetu au maheleni viko Dubai, lakini huku kwetu hatuna. Hata kina mama zetu wakitaka kununua lazima wapenye penye kwenda kutafuta wananunulia wapi, sio? Kwa hiyo thamani iliyoongezeka tunaipoteza sisi, na ndio mwelekeo. Vitu vyote hivi hatua kwa hatua lazima tuingie kwenye value addition kutoka kwa rasilimali asilia, iwe ni kilimo, iwe ni madini, iwe ni samaki, vyote tusipeleke nje bila kuviweka katika sura ya vitu vilivyoandaliwa. Sasa naposema hilo, ni dhahiri kuna wengine dunia nyingine ambao wamezoea kupata kutoka kwetu raw materials, malighafi. Wanaposikia sisi tunaanzisha viwanda, usifikiri wanapenda. Na ndio vita inayoitwa, na Mheshimiwa Rais ameeleza sana, vita vya biashara inapozungumziwa, usifikiri tunapelekeana bunduki. Vita vya biashara maana yake watakuwekea kila aina ya kikwazo ili vile vitu vyako ambavyo unavyo hapa ukianza kuvitengeneza mwenyewe, wao watakosa malighafi kule kwao, viwanda vyao vitafungwa, na vikifungwa watakosa uchumi. Kwa hiyo watakupiga vita kwa kila njia, na njia mojawapo ni hii ya kukuchafua. Ulisema siasa tuiache, huwezi kuacha siasa kwa sababu watakupiga vita vya kisiasa kuua viwanda vyako. Kwa hivyo vyote ni mzunguko ambao ni lazima uende pamoja ili tuweze kwenda mbele. Na ndio maana narudia tena mwito wangu, tuache siasa ya maji chafu. Kuwa mpinzani si kuua taifa. Hata kwa wenzetu kuna upinzani, lakini mimi katika nchi zangu zote ninazopita, wale wapinzani ninakaa nao, wanapigana ngumi ndani ya ukumbi, wakimaliza wanaenda kunywa bia. Tanzania tujifunze siasa na matunda ya siasa na maisha yanayotokana na maisha ya siasa. Kuchafuana kuna mipaka. Chafua ndani ya bunge, kwa sababu pale kuna framework ya kuchafua, lakini unaenda kuchafua mahali ambapo huwezi, mtu unamchafua hawezi kujitetea. Sawa. Yote mimi naiona ni kukosa upeo, mwelekeo na kutokuwa na uzalendo. Na nimeeleza hapa mbele, mimi kati ya Watanzania ambao wamenufaika tena mpinzani, mimi ni mojawapo. Nimekaa kwenye bunge la Ulaya kwa miaka 5, na bunge lile ndio lililokuwa linaleta hela Tanzania, na mimi nikawa kwenye chombo cha maamuzi, ile bureau. Kwa hiyo ningeweza kuzuia kwa miaka yote toka mwaka nimeingia 1997 kwenye bunge la Ulaya na nimekaa mpaka 2002. Kwa hiyo ningeweza kuzuia fedha zile zote zisije, kwa sababu hali yetu ni mbaya. Lakini mimi nikiwa kule, mimi ni Tanzania, mimi sio mpinzani. Kwa hiyo nikikaa pale napiga kelele kila kitu kinachopatikana duniani kije hapa kwa manufaa ya baba yangu, mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu na taifa hili katika ujumla wake. Kwa hiyo siasa huwezi kuitenga, lakini mduara huu ni lazima tuuelewe ili tuweze kunufaika na mapato yanayotokana.